Njia gani? Sisi tunatumia njia gani? Njia yetu sisi ni kuifanya lile wingu liweze kuondoka katika mwili wa mwanadamu. Inategemea sasa na tatizo liko kubwa kiasi gani. Kwa mfano, huyu mtu anayeanza kutumia dawa za kuondoa makali ya virus wanaoleta ukimwi kwa lugha hiyo, anakuwa na mizigo miwili. Mzigo wa kwanza, damu yenyewe tayari na mzigo, lakini mzigo wa pili inakuwa ni ile dawa imeleta sumu nyingi katika mwili, kwa kunakuwa mizigo aina mbili. Kwa hiyo unawezekana ukapata mafanikio kwa haraka na inawezekana ukapata mafanikio kuanzia mwezi wa kwanza au wa pili au wa tatu, kutokana na ukubwa wa tatizo ambalo linakukabili kutokana na safari yako ya maisha. Lakini hata hivyo tunaona mapinduzi makubwa, kwa sababu ndani ya wiki 2 au 3 mpaka 4, kati ya mistari iliyosimama miwili imekoza, kati ya mistari hiyo mmojawapo utapoteza uasilia. Tafsiri yake nini? Kiwango cha tatizo lililokuwepo kwenye damu ukilitafsiri kama ni memory, ukitafsiri kama ni antibody, huu ni mtazamo wako, siwezi kuubisha. Mimi naona ni mzigo uliokuwa ndani ya damu, yani damu imekopi utaratibu ambao sio sahihi. Kinachotakiwa kufanyika ni kuirejesha damu kwenye uasilia wake. Kuirejesha damu kwenye uasilia wake, ndio maana namba ya kiwango cha virusi inazidi kupungua kila kukicha. Tafsiri yake, ule mzigo uliokuwa ndani ya damu unaendelea kupoteza uhalisia wake. Ndiyo maana ukiweka katika ile mistari haiji yote imekoza. Unaweza ukakoza huu wa namba 1 ambao unatakiwa ueleze kama mtu huyu ni mgonjwa au si mgonjwa, au unaweza ukakoza huu wa huku ambao unamtambulisha kuwa mtu huyu ni positive au ni negative, unamtambulisha mtu huyu ni negative. Kwa hiyo ikuwa negative ukianza kupungua, tafsiri yake unakujulisha kuwa tatizo lililokuwa ndani ya damu linaendelea kupoteza uasilia. Kwa hiyo inawezekana kitu cha msingi ni kuendelea kusikiliza maelezo mazuri kutoka kwa T.R.Msigwa na kufata utaratibu mzuri ili kuondokana na dhiki ya kutumia dawa kila kukicha. Usikosi kuendelea kusikiliza vipindi vinavyoandaliwa na T.R.Msigwa kwa kukuwezesha na kukunufaisha baada ya matumizi bora ya dawa sahihi iliyoandaliwa na T.R.Msigwa. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.